Habari ndugu wakulima. Kwa majina naitwa Shabani Saidi, afisa kilimo FARMBASE Limited. FARMBASE Limited tumeshiriki maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu na tunapatikana jirani kabisa na bodi ya sukari hapa. Ifahamike kwamba FARMBASE Limited ni kampuni kubwa sana ambayo inajihusisha na uagizaji pamoja na utengenezaji na usambazaji wa viuatilifu mbalimbali vya wadudu pamoja na fungus sambamba na virutubisho vya mimea, yani mbolea. Lengo kuu ni kwamba ni kusaidia wakulima waweze kufikia malengo yao, yani target, ili kuweza kujiinua kiuchumi kupitia kilimo. Sisi kama FARMBASE Limited tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima kuanzia viuatilifu mpaka virutubisho vya mimea sambamba na zana za kilimo. Kwanza kabisa, mkulima yoyote ili uweze kufanikiwa katika kilimo chochote kile unachotaka kuanzisha, lazima uwe na viuatilifu. Tukizungumza viuatilifu, kuna viuatilifu vya fungus, wengi tumezoea kusema dawa za ukungu, lakini kitaalamu tunaita viuatilifu vya fungus, yani vya kudhibiti pamoja na kukinga magonjwa, lazima uwe navyo. Baada ya kuwa na hicho kiuatilifu, lazima uwe na kiuatilifu kingine cha wadudu, yani viuadudu. Ni muhimu sana kukinga na kuzuia wadudu wanaoshambulia mimea yako ili uweze kufikia hatua nzuri. Kitu kingine muhimu ili uweze kufanikiwa katika kilimo, ni muhimu sana uwe na virutubisho vya mimea, yani mbolea. Kwa hiyo vyote hivyo ni muhimu sana. Pia katika dhana za kilimo kuna bomba za kupulizia dawa, yani sprayers, ni muhimu pia uwe navyo. Vifaa vya kulimia kama trekta na vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama FARMBASE tupo hapa Nane Nane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata vitu hivi vyote nilivyoviongea kwa bei nafuu. Kwanza kabisa tukianza na kwa upande wa viuatilifu vya wadudu, FARMBASE Limited tuna viuatilifu vya wadudu vya makundi mbalimbali. Lengo kuu ni kwamba tuweze kuzuia na kukinga wadudu wa aina zote bila kujenga usugu wa wadudu, kwa sababu ukiwa na dawa moja mdudu anaweza kazoea dawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mkulima uwe na dawa ya wadudu zaidi ya moja, aidha mbili zenye viambata tofauti kutoka makundi mbalimbali, uweze kudhibiti wadudu kwa ufanisi mkubwa. Sisi kama FARMBASE Limited tuna viuatilifu vya wadudu vya aina nyingi. Kuna hivi hapa kama inavyoonekana, vipo vya makundi tofauti tofauti. Kwa mkitembelea banda letu mtapata elimu nzuri, utajionea viuatilifu vya aina zote ambavyo unaweza ukavitumia katika uzalishaji wa mazao ya aina yote. Tofauti na hapo FARMBASE Limited tuna viuatilifu vya fungus. Yaani kama inavyoonekana kuna hivi hapa alafu na kile pale. Kwa hiyo tunavyo viuatilifu vya kutosha vya fungus ili uweze kuzuia ukungu kama ambavyo inafahamika. Mbali na hapo FARMBASE Limited tumejikita zaidi katika virutubisho vya mimea, yani mbolea. Kwa hiyo tuna mbolea za mifumo tofauti tofauti. Na mbolea zetu tunayo ya kukuzia pamoja na ya kuzalishia. Kwa zote tunazo. Kwa mfano katika upande wa kukuzia tuna mbolea ambayo iko kwenye mfumo wa chumvi chumvi kama hii hapa. Na hii ni inayeyuka kirahisi sana kwenye maji. Kwa hiyo unaweza ukaipulizia kwenye majani au unaweza ukadrench chini, yani kuzunguka shina la mmea na ikakupa matokeo mazuri tu. Na kipimo chake ni kidogo sana. Kwa hiyo kiuchumi inafanya vizuri. Pia FARMBASE Limited tumekuja na mbolea mpya nzuri kabisa inayofahamika kama Multi Booster. Hii ni iko katika mfumo wa kimiminika special kabisa kwa ajili ya kukuzia mimea yako ili uweze kuwa na kijani kizuri, istawi vizuri, kwa sababu ili mmea uweze kuzaa lazima uandae mapema, yani uwe na afya nzuri, kwa utabeba kulingana na afya yake. Kwa sisi kama FARMBASE Limited mbolea za kukuzia zipo za kutosha tu. Pia kwa upande wa kuzalisha tunayo mbolea inaitwa Maximo na hii ni NPK, na ni muhimu sana kuwa nayo hasa kwa watu ambao wanajihusisha na mazao jamii ya mboga mboga yote yenye maua na matunda ikiwemo matikiti na mazao jamii yake. Kwa hiyo itakusaidia sana mkulima uweze kuzalisha kwa tija kiasi kwamba hii itakusaidia kuchochea maua kutoka mengi, itasaidia maua yasianguke.
Na itasaidia sana kuivisha matunda kwa wakati kwa sababu ina kirutubisho cha potassium kingi sana. Pia itakusaidia kushepu matunda kuwa na umbo zuri kwa sababu ina kirutubisho cha boron. Kwa hiyo sisi kama FARMBASE Limited pia tunajihusisha pia na uagizaji na usambazaji wa sprayers, yani bomba za kupulizia dawa. Zipo nyingi za aina tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mkulima. Kwa hiyo tuna battery sprayer pia ambayo ni mpya kabisa kiasi kwamba ile sio manyo kwamba unafanya kuumiza bega, hapana. Kwa hiyo tumeshatoka huko. Kwa hiyo ipo inapatikana FARMBASE Limited, ukishaicharge basi unatumia kirahisi kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima wasogee katika banda letu waweze kujipatia elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na kilimo. Kwa hiyo wote watafurahi na watazalisha kwa tija sana. Muhimu ambao tunauona mimi kama mwakilishi wa kampuni ya FARMBASE Limited ni kwamba kama kauli mbiu inavyosema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Kwa hiyo umuhimu mkubwa kabisa kwamba sisi kama FARMBASE tunahakikisha kwa upande wetu kwamba wakulima au Watanzania kiujumla wajikwamue kwa chakula na kiuchumi zaidi kupitia bidhaa tulizonazo ambazo zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Sisi kama FARMBASE Limited kwanza ni kampuni kubwa sana. Tupo karibia kila mkoa na sisi tunahakikisha kwamba kila mkulima aliyeko mkoa wowote anapata bidhaa yetu. Sababu sisi kama FARMBASE Limited tuna branches katika mikoa, yani tuna matawi. Kwa hiyo tunatembea karibia kila mkoa. Kwa hiyo dawa zetu zote zinapatikana mikoa yote hapa Tanzania. Kwa ukienda duka lolote lile la pembejeo za kilimo utakutana na viuatilifu vyetu vya aina zote utazikuta pale. Kwa hiyo wala haina shida kabisa.